Ehe. Niambie.
Ya kama kao kama kao.
Wewe ndio ulikuwa Taifa?
Kwa taifa ngopo Dodoma.
Wewe ndio ulikuwa mkalimani au ulikuwaje?
Oya, hivi vitu vya asili bwana, sio kila mtu anijua kama mimi ndo mkalimani. Waendelee tu kunijua kama mimi mkali wenu, lakini ukweli ndio nishakwambia ndio hivyo.
Hivi mwanangu, zile interview ambazo zile kuna vitu ambavyo unavifanya vile. Mara nyingi vile, kwa mfano unamchambua Kajala, unamchambua sijui nani. Hivi zile zinakuwaje? Hujawahi kupata maseke kweli watu ile wamekubananisha nini ile?
Shakubana nishwaga nakumbuka hiyo. Siwezi kusahau. Na msanii fulani sitaki kumtaja, lakini bananisha.
Mchane tu. Hivi Nay wa Mitego ushawahi kumchambua?
Anamtaka sija kumchambua, nitamuiga niwezi mdogo wangu.
Si mpaka matukio.
Mpaka matukio naye sasa hivi ana matukio, lakini kuna msanii fulani nisha kumchambua aliniminya. Alikuwa shika aliniminya afu akaja akamwambia mwanangu kuwa makini. Haya maisha sasa unakanyagia watu.
Alikuwa yule alikuwa mwanaume au mwanamke?
Yaani alikuwa mwanamke, ni msanii anakanyagia mwanamke ila akamtuma gabasha yake, akajaga akamwambia vitu fulani hivi.
Hiyo ilikuwa ya zamani ya karibuni?
Ya karibuni msanii mkubwa tu. Yaani ya karibuni msanii mkubwa. Hapa anajua ila ndio hivyo, mimi nikaja nikamuelesha bwana hii ni kazi. Wenyewe mimi ya comedian sijamtukana mtu, sijamtusi mtu. Hamna unachochea.
Mtemi anafahamika na ulichambua hivi karibuni Kajala.
Sasa usimtaje, sasa ukimtaja, yaani ukimtaja anaweza akatukia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza,
Usifanye kama mganga. Usifanye kama mganga. Hivi sio anaona kama akati asema limeisha, si ndio?
ngoja kwanza. Subiri, watu wanafahamu.
Alisema
Basi ilikuwa zamani.
Wanafahamu hata interview yake alifanya na online kuhusu binti yake alipiga mkwara.
ndio.
Anafahamika. Si mimi nimejaribu tu kule Mtemi.
Of course, lakini nilikaza.
Lakini
Sio kidogo kwa mbinde.
haja kurusharusha hivi akurusha kichula.
Alinirusha ila kwa mbinde, nilikasema na ndugu zangu wanajua kilichotokea.
Alikuja mwenyewe. Au ilikuwaje jamaa
Babu nani kuvua kofia hivi mtoto mweupe jamaa jeupe.
alikupigia simu?
Tuache mada. Jeupe. Mbavu limeenda hewani. Kamata likanifanya wewe mjinga likanirusha hivi.
Lakini mwanangu
Utakuwa mweupe sasa hivi hata familia yangu. Tangu hapo ngasema mimi taka tunadili nao watu waonevo onevo, wakina Mbarulu, wakina Ben Pol, wakina Jux ambao wapole wapole hawana miguvu.
Pole.
Lakini watu kama
Hivi ambayo ilikutambulisha ni ipi?
ya
Katika hizi mchambuzi?
klipu zangu au mchambuzi.
Mchambuzi.
Mchambuzi ambayo ya kwanza sasa nilifanya ya Gwajima. Gwajima ilikuwa video bwana Gwajima Steve na hivi Steve mkondo wake Steve na hivi alikula sasa. Ndio nikaja nikafanyaga.
Haikuletaga zengwe.
Zengo ambaye si mtumishi. Yule Gwajima ni mshikaji wetu, mtumishi wa Mungu, mbunge, waziri mtarajiwa. Kwa hiyo anaga shida. Kwa hiyo pia kanisani kwake anaendaga kwenye kila Jumapili. Anaga shida.
Nakumbuka mara mwisho tunaonana ulikuwa unavaa kinyela mumo hivi, ilikuwa wapi lile?
Sasa nishaujua mji sasa hivi. Sasa hivi najifanya ndo mtoto wa mjini, kumbe sina lolote. Sasa nikutabisho nini, videmdemu nini vinanishobokea, mkali wewe handsome. Hivi nakuwa handsome nini.
Mimi sikuelewagi lakini komedi zako hivi watu wanazipokeagaje?
Watu wewe unafanya unachokipenda. Hata hayati kasema JP mfanya tu kazi. Yaani sio kila kazi unafanya itapendwa. Usipige kazi. Yaani kazi ni kazi, usichague kazi mbaya kuiba. Yaani mbaya kuiba. Kwa kazi yote watu wanafanya. Kwa hiyo fanya, ambaye fanya kazi, mtu atakayependa. Kumbe kamera ipo hapa. Kumbe hii kamera ilikuwa sijui.
Au kioo hicho.
Kumbe unarekodi. Sitaki na.
Ngoja wewe na Harmorapa ile chemistry yako. Ulijuaje hii itakaa?
Chemistry, kwa sababu mimi nilikuwa na chemistry, Harmorapa akawa na biology.
Mi basic mathematics.
Kuna mwingine akaja na
Basic mathematics. I'm a teacher.
umeona bwana geography ka CBG. Kwa hiyo Harmorapa ni mdogo wangu. Hapa ni mdogo wangu kabisa. Harmorapa huyu kitu ambacho najua, Harmorapa kazaliwa 98.
Nani handsome boy?
Wewe nisambue mimi sishakupita tangu zamani.
Nani mweupe?
Harmorapa kazaliwa 99. Mimi 89. Nimempita miaka 10 mdogo wangu. Umeona? Kwa ni mdogo wangu. So mimi ndo meneja wake sasa hivi, kitu ambacho watu wengi hawajui. Na manage. Kwa hiyo alikuja kuniambia bro, je, mimi sura yangu inachekesha hivi nayo inachekesha mchekeshaji. Naomba unipe support yako bro, nifundishe fundishe kuchekesha. Nikamwambia haina shida mdogo wangu. Fanya hivi, wewe unacheka hivi, kicheko chako kio cha. Yaani hivyo. Kwa hiyo ndio hata yaani katika kamera fanya kama una aibu aibu, ndio hivyo.
Ya Konde Gang sababu ni Makonde. Ile Konde Gang ni ya Makonde. Kwa hiyo H Baba ni Msukuma ambaye yupo Konde Gang.
Baba yupo.
Kastaajabisha watu. H Baba ni Msukuma ambaye yupo Konde Gang.
Msukuma anayesemea wa Makonde.
Msukuma ambaye anasemewa Makonde. Kiukweli na kiutaratibu, kutokana na jina lile la Konde Gang, akupaswa kuwa pale Konde Gang. Angetakiwa awe Sukuma Gang. Umeona? Lakini kutokana na maisha au ni Sukuma Gang au mnataka iweje?
Ile si Konde Gang.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Za mpira.
Ha.
Hebu tu.
Naam, barabara kabisa mpenzi, naam, barabara kabisa kabisa, niko hapo uwanja wa Taifa. Naam, unanipata Lino Matalent, unanipata vizuri?
Na nakupata sana, nakupata mkali wenu.
Na kama unavyomuona Karinyo anapiga chenga maridadi hapa. Huyu ni mzuri wa sura lakini ni hatari kabisa kwenye chenga za miguu.
Lakini kwa upande wangu huku maeneo ya Mkwakwani inaonekana kwamba mashabiki wapo kibao sana na tukiangalia tu kwa mbali tunamkuta yule kocha anataka kumtoa yule mchezaji ili kumuingiza mshabiki, kwa sababu mshabiki anaongeaongea sana nje huko.
Naam. Naam, naam. Na nikiangalia huku mara ya kwanza kabisa huyu nani huyu Bernard Morrison anafanya vizuri, na kitu pekee ambacho hajui mashabiki wa Yanga bado wana imani kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wao.
Nani?
Kipi unataka kuzungumza Lino Matalent?
Cha kuzungumza ni kwamba wao wameangalia kwamba yule mtu kama hawajampa ile go ahead, kwa sababu alikuwa mchezaji wao, alafu tunaangalia kwamba amepewa ongo, amechukuliwa na timu nyingine, lakini mimi na imani kwamba
Naam. Asante sana, asante Lino Matalent. Naomba tumwachie Baraka Mpenja amalizie.
Sasa nyinyi
Naam, barabara kabisa. Mtangazaji Amrapa, neno gani la kuzungumza?
ni sio mtangazaji, yani utangaze matangazo hapo uwanja hatuoni.
unasemaje Mwalimu Kashasha?
Eti mzee Mikito hiyo kweli?
Huyu mzee Kasha, Mwalimu Kashasha huyu ndo.
Yaani wana
Naam, kwako Mwalimu Kashasha, unaonaje mechi ya leo?
hamna hapa cha mpira. Hapa tuko barabarani, hamna uwanja, hamna utangazaji.
Naam, barabara kabisa. Asante sana, asante sana, asante sana mzee wa Mikito.
Bana, leo nilikuwa na mkali wenu na tumepiga piga story, ni kama mtu ambaye nati inakuwa ipo hivi au?
Ya, nati haipo. Nati tena haipo.
Dishi limeyumba.
Nati yupo. Huyu ndo dishi limeyumba.
Dishi limeyumba.
Huyu kipa katokea.
Chikumbalanga.
Kwa Mpalange, nyinyi mmetokea kwa Mpalange au mmetokea wapi?
Ya, mimi tunatokea huko Singida.
Huyu atokea kwa Chikumbalanga. Singidani.
Mimi ni Mrangi. Mimi ni Mrangi. Tokea Singida, Simiyu.
Mimi Mchaga.
Mrangi rangi gani wewe?
Sasa mimi
Afu mweusi.
Unajua lugha ngapi wewe?
Mimi najua lugha nyingi kiukweli kabisa. Najua lugha 6.
I'm coming from Johannesburg.
Natoka kwenye mfuko wa nyuma wa beg.
Town.
Naenda kwa uni.
Yeah, when you see me, I see you there.
Katika form 4 nilipata alama ya C kule.
I'm from Chinese.
Mimi ni mwizi. Huyu bwana anaitwa Vestina, ni mtumishi wa Mungu. Mama mchungaji, mama paroko.
Mama paroko eh? Mbona unavomshika sio kiutaratibu wa utumishi?
Hamna sasa sisi kanisani hatushiki, tunashika hivi kichwani. Kichwani. Huyu pia ni director wetu anaitwa Kailax, pia ni mtumishi wa Mungu. Huyu pia ni mchungaji anaitwa Lino James. Huyu anaitwa Mzee wa Mikito, Mzee wa Mikito. Huyu anaitwa Baba Mtumishi Athumani, mchungaji Athumani. Huyu ndo wazee wa kanisa.
Ni maalim.
Ewa, tumefurahi sana kukutana na Mzee wa Mikito.
Mzee wa Mikito nunu.